Chumbani huko na wewe mtoto pale, maana yake umeenda kufundishwa usharati, umeenda kufundishwa ulevi, umeenda kufundishwa ukahaba, umeenda kufundishwa umbea, umeenda kufundishwa usengenyaji, umeenda kufundishwa uongo, umeenda kufundishwa utukutu, unaenda kufundishwa ujeuri. Kalamu za urafi sio za kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wale ni ndugu zangu, wewe umeokoka? Wewe umejitenga na mambo ya imani zao? Wewe umejitenga na mambo ya dini yao? Wewe mambo ya dini yao inakuhusu nini tena? Wewe ushakuwa kwenye kipaimara umeshafanyaje? Ushakuwa kwenye komunyo umeshafanyaje? Hiyo dini si umewaachia wao? Hata mambo ya dini yao wewe inakuhusu nini tena? Na zile ibada umeshazifanyaje? Umeshazikataa. Mambo ya misa za marehemu wewe umeshazikataa. Yanakuhusu nini tena? Mambo ya Krismasi wewe inakuhusu nini tena? Maana kanisa la Mungu hatuna Krismasi. Hakuna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hatuna. Kama leo ni siku ya kwanza kuwepo, ujue kwamba Yesu hakufanya birthday. Kwa sababu kwanza birthday si mpango wa Mungu. Birthday ilikuwa ni sikukuu inaadhimishiwa miungu. Sikiliza. Walipokuwa wanafinyanga yule mungu wao, wanatengeneza yule mungu wao, ile siku ya kuzindua ile ndio inaandikwa tarehe 1, tarehe mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3 alizaliwa Mungu Kemoshi. Hata kila baada ya mwaka wa tarehe hiyo wanafanya nini? Kumbukumbu yao, birthday. Sasa miungu haiongei, miungu haiwezi kusema, miungu haiwezi kujieleza. Sasa wale makuhani wa ibada ya miungu hiyo ndio wanajieleza, Mungu wetu alizaliwa tarehe fulani, alifanya tarehe fulani. Sasa sisi Yesu wetu amezaliwa, hakuna mahali amefanya birthday. Kwa sababu birthday ni sikukuu za wapagani, ni sikukuu za kuadhimisha miungu. Sasa Yesu ni Mungu wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Swali linakuja. Ndio maana maandiko yanasema Yesu alizaliwa lini? Yanasema hapa duniani kuna vitabu vingi sana, lakini siri imefichwa.
Asema.
Alizaliwa lini? Alikufa lini? Alifufuka lini? Hamna. Kwa kuwa Mungu alijua watafanya karamu za ulafi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sheria ya sikukuu ya kuzaliwa ilikuwa lazima uue. Lazima uue. Lazima damu imwagwe. Someni yale maandiko kwamba watu walisherehekea sikukuu ya kuzaliwa waliua. Yohana Mbatizaji aliuawa kwenye sikukuu ya kuzaliwa, birthday. Bwana Yesu apewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, na Yesu naye ilitakiwa auwe? Lakini birthday yenyewe hiyo, yule aliyezaliwa ndio yule anayewaita watu kualika aweze kuelezea wadhifu wake, aweze kuelezea maisha yake, aweze kuelezea chanzo cha alivyozaliwa mpaka alivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katoto kana mwezi mmoja tu. Kana mwezi mmoja, kakizaliwa mwezi unaofuatia kaliwekewa birthday. Katoto. Birthday hakufanyiwa mtoto hata siku hii. Birthday alifanyiwa mtu mzima. Hata wewe mtoto wako unamzaa na unamtangazia kwenye Facebook. Birthday ya mwanangu leo. Kwenye WhatsApp, birthday ya mwanangu leo. Birthday nataka itangaze yeye mwenyewe. Awaite rafiki zake yeye, aelezee jinsi maisha yake yalivyo mpaka hapo alipofikia. Hata wewe mama mtu unamwelezea hiyo birthday ni ya mtoto au ni ya kwako? Haya, Yesu alishazaliwa, aliishi katika mwili, walimuua akafufuka. Yesu hayupo katika mwili?
Katika mwili.
Unamfanyia birthday Yesu? Unamfanyia birthday Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiria ni siku ya Christmas? Zile ni karamu za urafi. Ni karamu za watu kupata pesa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile ilikuwa ni asili yake nyingine, ilikuwa ni sikukuu Za kushinda vita. Wayahudi waliposhinda vita kule Shushani ngomeni, kama mnasoma kwa mfalme Asuero. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku zile za Wakoreshi kule Irani. Wakoreshi ni watu wa kule Irani. Kwa hiyo wakati wa Israeli walikuwa watumwa kule Irani karne hizo, mabilioni ya miaka iliyopita. Kwa hiyo Waisraeli waliposhinda ule ushindi wa Haman aliyotaka kumua Mordekai na Wayahudi wote, lakini kwa sababu walikuwa ni watu wa Mungu, sikiliza, kwa kuwa walikuwa ni watu wa Mungu, walimjua Mungu wao, walimtegemea Mungu wao, Mungu wao aliwashindania, kibao kikageuka. Kwa hiyo Bwana akawatetea watu wake na wale maadui zao cha moto wakakiona. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo siku ya 12 ya tarehe kuanzia 13, 14, 15 walifanya sherehe, sikukuu ya kupelekeana zawadi kwa sababu ya ushindi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walishinda
Vita.
kinyume cha maadui zao. Walipelekeana zawadi. Sasa wewe leo unapeleka zawadi, unapelekea zawadi kwa ushindi gani? Eh? Leo unapelekeana zawadi kwa ushindi gani? Kwa ushindi gani? Tumeshinda? Eh? Tumeshinda? Mwambie jirani yako umeshinda? Wewe umeshinda? Eh? Siku ya kushinda ndio Yesu atatupa nini? Zawadi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa leo hauko kwenye, hapa leo unapambana. Hapa leo uko kwenye mashindano.
Amen.
Ndio maana yeye ashindaye atapewa taji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wala si mwanadamu atakayekupa taji. Atakupa taji nani? Bwana Yesu mwenyewe. Mwambie jirani yako, ujitahidi ushinde. Ujitahidi ushinde. Uyapambanie maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini ukiwa katika utakatifu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Heri afaye katika matendo yake ya haki. Heri yeye afaye katika Narudia, heri yeye afaye katika Heri afaye katika Heri afaye katika matendo ya haki.
Bwana. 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 Yatafuatana naye.
Ndio tunachokipigania hapa, ili tufe tukiwa katika matendo
Ya haki.
Ndicho. Mimi kuwepo leo hivi ndani ya kanisa ni kwa sababu napigania kwa matendo ya nini?
Ya haki.
Ya haki. Ndio maana kuna vitu vingine napata hasara. Nilishapata hasara na ninaendelea kupata hasara ya vitu vingine ili visinichote na kunirudisha tena duniani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima wokovu wako uwe unamaanisha. Sio tu kuja kanisani, sio kutoa sadaka. Na kama unatoa sadaka sio mwenye haki, sadaka mwenye dhambi inakuwa ni nini? Ni chukizo. Haitakuwa na kumbukumbu lolote kwako. Lazima uwe mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikiliza hapo mbele, hiyo maandiko yanasema, hiyo Petro wa kwanza. Tujifunze vizuri kama watu wa Mungu, kama watu watakatifu. Mstari wa 3 ndio umesema kwamba maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Kwa hiyo ibada ambayo haina uhalali katika neno la Mungu, hiyo ni ibada ya sanamu, achana nayo. Wewe umeshaokolewa sasa, ibada yako ni katika Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Si katika wanayofanya watu. Maana kuna watu wanayofanya hayapatani na Yesu, hayana mafundisho ya Yesu, hayana maagizo ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hayapo. Biblia inasema chanzo cha imani kusikia neno la Kristo. Kwamba katika Kristo maneno yake ndio yanatupa imani kutufanya sisi tuwe na tumaini. Maana hakuna pasipo maandiko hatuna tumaini. Sasa wewe unasimamiaje vitu ambavyo maandiko hayajasema? Halafu unakwenda mbio navyo, unakwenda Mbio pamoja na wanadamu, lakini hutakwenda mbio pamoja na watakatifu. Mtakatifu ni mtu anayejilinda kweli kweli, anaangalia, anahakiki lipi limpendezalo Mungu wake. Haangalii watu wanachofanya, haangalii watu wanavaa nini, haangalii watu wanakula nini, haangalii watu wanakaa wapi, haangalii watu wanaishije, anaangalia Bwana anasema nini.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbuka, mwambie jirani yako, kumbuka, ipo siku moja utakufa. Je, unaijua? Juzi tumekuwa Moshi na kijana wetu mmoja pale kafiwa na mtoto mdogo mdogo tu wa siku moja. Niliteuliwa mimi kwenda kuzika pale na mchungaji mwingine, tulienda wawili. Kijana alihuzunika sana. Ni kweli, nilimwambia ni kweli, nilikuwa nasema pale kwenye msiba, kwenye mazishi pale, ni kweli, kwa sababu Biblia haijasema kuzaliwa kwa mtoto watu wahuzunike. Biblia inasema kuzaliwa kwa mtoto watu wafanyaje? Wafurahi. Haleluya.
Amen.
Lakini kufa hakujasema ni kufurahi. Kufa ni kufanyaje? Ni kuhuzunika. Lakini Biblia inasema heri afanye katika, heri afanye katika.
Bwana.
Kwa sababu gani? Kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Je, wewe unajua maisha yako, unajua ukifa kuna faida? Lakini nilisema pamoja na hayo yote, lakini ipo siku ya kuzaliwa na ipo siku ya Je, imesema ni lini utazaliwa?
Kufa. Hapana.
Na lini utakufa?
Hapana.
Kwa hiyo kila kusudi lina majira yake chini ya mbingu. Kwa hiyo anamwambia huyu mtoto sawa alizaliwa, lakini kusudi lake afanyaje? Afe, ndio maana amekufa. Kwa sababu kuna siku ya kuzaliwa na kuna siku. Lakini pia Biblia inasema heri mtoto aliyekufa hajaliona jua kuliko ni mzee wa miaka 100 akifa kwenye dhambi. Jiulize hapo. Kwa kuishi kwako miaka 50, mwambie jirani yako wewe una miaka mingapi? Umeelewa? Kwamba wewe una miaka 50, una miaka 20, miaka 30, miaka 40, miaka 60. Sawa, una miaka hiyo. Lakini hiyo sio fahari mbele za Mungu. Fahari mbele za Mungu katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Usiishi katika dhambi. Maana ukiishi katika dhambi miaka 100, afadhali yule mtoto aliyezaliwa siku moja au mimba iliyoharibika kuliko wewe mtu mwenye miaka 100 halafu unakufa katika dhambi.
Dhambi.
Faida gani utakuwa umepata? Unapata ulimwengu wote, alafu nafsi yako inakuja kupata nini? Hasara. Mimi sitaki hasara. Sasa hapa panasema mstari wa 4. Panasema mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao. Sikiliza. Kwamba watakatifu, yako mambo ambayo ulimwengu uliokuzunguka, watu waliokuzunguka wanashangaa, kwa nini wewe huwi mbio pamoja nao? Kwa nini wewe hufanyi kama wanavyofanya wao? Kwa nini wewe huvai kama wanavyovaa wao? Kwa nini wewe huna matembezi wanavyotembelea wao? Kwa nini wewe hunywi kama wanavyokunywa wao? Kwa nini wewe huna starehe kama wanavyostarehe wao? Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Wewe huyo mtakatifu aliyekuita, huyo uliyemwendea, amekufunulia, amekuwekea mpaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tunapotembea, mimi ninapotembea, natembea na mpaka. Haleluya.
Amen.
Ninaona macho yangu yamewekewa nini? Mpaka. Masikio yangu yamewekewa mpaka. Haleluya.
Amen.
Hatua zangu zina nini? Zina mpaka. Yaani kuna mahali siwezi kuingia. Kuna mahali siwezi kukaa. Kuna mahali siwezi kuongea na watu hao. Kuna mahali siwezi kufanya unayofanya hayo. Hata watashangaa, kwa nini? Mbona wewe haufanyi hivyo? Mbona hauendi kwenye tetema? Mbona hauendi kwenye disco? Haleluya.
Amen.
Kwenye mwaka mpya unazunguka na matai barabarani wewe.
Mwaka mpya uliambiwa hivi, unaweza kukaribisha mwaka? Eh? Eti mtu anakesha anasema nakukaribisha hivi, usipolala hauli.
Mwaka. Unakuja.
Eh?
Majira yake Mungu aliweka unakuja.
Eh? Hautakuja.
Majira yake aliweka Mungu unakuja.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwani majira ya mwaka na mwanadamu nani alitangulia kuwepo?
Majira.
Si ndio? Sasa majira alikuwekea Mungu kabla ya wewe. Wewe majira yako mbele ya uwepo yalikuwepo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani ukaribisha mwaka, unaweza kukaribisha, unauona kwanza. Yako mambo haifai kwenda mbio nao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio nao. Mambo gani? Pale juu yameeleza. Yameeleza kwa maana ya kwamba usiende katika ufisadi, usiende katika tamaa, usiwe katika ulevi, usiwe katika karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Lakini yako mengine ukiendelea kusoma vitabu vingine utayaona kama katika kule Wagalatia. Lakini hapa anasema mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kwa hukumu walio hai na waliokufa. Unaona? Sasa wewe unaogopa kutukanwa kwa sababu unakataa kufanya usharati. Wewe unaogopa kutukanwa kwa sababu uende kunywa pombe. Wewe unakubali kutukanwa kwa sababu huna nani? Huna boyfriend. Yaani wenzako, yaani kundi lako wengi wana boyfriend. Sasa wewe unaogopa kujitenga nao kwa sababu kwa kuwa huna boyfriend, wewe unaogopa matusi yao, basi na wewe unatakiwa usogee ukawe na boyfriend, si ndio? Eh? Sasa ndio watathibitisha kwamba wewe umefanyaje? Umeokoka. Umejitenga na hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa haya mambo yalijieleza hapa, ukiwa ndani ya kanisa haikupasi kuenenda katika hayo. Watakatifu hawalewi, watakatifu hawaendi kwenye vileo, watakatifu hawaendi kwenye usharati, watakatifu hawaendi kwenye kuiba, kuua, kusema uongo, kutapeli. Watakatifu ni wa kweli, ni wajumbe wa haki au ni wawakilishi wa Mungu katika tabia ya utakatifu mbele za wanadamu. Kwa hiyo wewe na mimi ni chapa ya Kristo leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, wokovu wako upo kwenye tabia ya utakatifu? Upo? Sio ibada tu, sio unaingia kanisani. Ngoja nikuonyeshe mahali ambapo Mungu alichukia. Mnapenda?
Amen.
Niwaonyeshe?
Amina.
Eh?
Ndiyo.
Haya, twende kwenye Yeremia. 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 Fungua kitabu cha Yeremia sura ya 7. Yeremia sura ya 7. Yeremia. Kitabu cha Agano la Kale. Umeiona? Yeremia sura ya 7 mstari wa kwanza. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana.
Kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili. Oh. Na mimi nimesimama, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nimesimama katika nyumba ya nani?
Bwana.
Na mimi natangaza kusema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Sasa leo hapa hatusemi wa Yuda, ninyi wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si ndio? Mwambie jirani yako wewe ni Mkristo. Kama sio Mkristo basi uwe Mkristo sasa. Anasema mstari wa 3. Si ndio? Si tumeingia hapa kwa ajili ya kuabudu?
Amen. Ndio.
Eh?
Amen.
Ha, 3 inasema Bwana majeshi Mungu wa Waisraeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Unaona? Tengenezeni njia
Zenu.
na matendo. Unajua hivi, anaposema kwamba nitawakalisha hapa, maana yake hivi, pale katika Israeli kama matendo yao na njia zao ni mbaya, atawafanyaje? Atawahamisha, atawapeleka utumwani kwa mataifa huko wakawatumikisha. Hata leo ni kwamba hivi, ili uweze kukaa ndani ya kanisa, upate kudumu ndani ya kanisa, upate kuendelea ndani ya kanisa, upate kujisikia fahari, mimi ni mwokovu, mimi ni mteule, mimi ni mtakatifu, mimi ni mwenye haki, unatakiwa udumu katika yote akuambiayo Mungu. Ndio kanisani utakaa. Lakini ukigusa gusa dhambi hautakaa. Maana hapa ni mahali pa walioitwa ili wawe watakatifu kama yeye aliyetuita alivyo mtakatifu. Kama unaigusa dhambi, unainyemelea kwa siri, yeye hufichi chochote. Utanificha mimi, utamficha huyu na huyo mnayeonana, unaweza naye kitanda kimoja, lakini Bwana anashuhudia matembezi yako, anashuhudia moyo wako, anashuhudia mdomo wako unaleta kileo, anashuhudia mwili wako unaambatana na buzi, unaambatana kingono, unaambatana kipepo, unaambatana kiujanja ujanja, atakuondoa. Usione watu wanaotoka kanisani kwa sababu kanisa lile limekosa upendo, kama anavyosema amekosa upendo yeye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana aliyekuwa na upendo, Biblia inasema upendo huchukia, upendo huambatana na kila lililo jema. Na Mungu wetu ni nini? Mungu ni upendo, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo Mungu ni upendo kwako kama unaambatana na kila lililo jema. Lakini Mungu hatakuwa upendo kwako, atakuvumilia itafika siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni afadhali nikufukuze mimi kuliko ni Mungu akufukuze. Kwa sababu Mungu anaweza kufukuza kwa aina mbili. Anaweza kufukuza bila, anaweza kufukuza wakati mimi nakupenda. Ujue hivyo. Yaani Mungu anaweza kufukuza ndani ya kanisa wakati mchungaji au waumini watu huyo wanafanya nini? Wanampenda kweli kweli. Na ndio maana kwamba mtu huyo kama waumini wanampenda na mchungaji anampenda, huyu mtu anapoondoka kanisani unakuta kanisa linaleta migogoro na machuko, na nini? Na mafarakano. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Mungu ameshafanyaje? Ameshamuondoa. Kwa anaweza kaondoka kimya kimya, lakini pia anaweza kaondoka kwa njia ya mahubiri, anaweza kaondoka kwa njia ya mchungaji huyo huyo pia. Kwa sababu anaweza akamuita, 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 akamuita kwa ajili ya kumsawazishia njia zake, habadiliki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chagua mawili, kuondoka au kubaki. Na kama unataka kubaki, siyataki kuyaona haya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie jirani yako, unapenda kukaa kanisani? Kaa kanisani.
Mstari wa 5 wa 4, msitumainie maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndio haya. Mnajua hapa Wakorintho wa kwanza 3 inasemaje? Hamjui ninyi kuwa ni hekalu? Mtu akiliharibu hekalu na Mungu atafanya nini? Si ndio eh? Kwa hiyo usiseme mimi ni hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ni takatifu. Kwa hiyo usipokuwa mtakatifu, wewe sio hekalu la Bwana. Hekalu la Bwana halileti vitu vichafu. Hekalu la Bwana likaa na vitu vitakatifu.
Amen.
Mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
Takatifu.
Anasema uongo? Si amesema hapa msitumanie nini? Uongo. Hakuna mtu hapa anatumania uongo hapa. Hayuko mtu anautegemea uongo hapa. Usikae kwenye kichwa cha uongo. Usijifiche kwenye kinywa cha uongo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiwe muongo. Muongo hivi kwamba unasema mimi ni hekalu, wakati mwili wa zamani nyumba kama hiyo ilikuwa hekalu, lakini leo mwili wako ndio, mwambie jirani yako, mwili wako ndio. Unajua kwa nini hekalu? Ni mahali ambapo Roho wa Mungu anafanya nini?
Anakaa.
Anaishi pale, anakaa pale. Sasa mwambie jirani yako, wewe ni hekalu la Mungu. Mwambie kwa sauti. Mwambie kwa sauti. Sisi hapa tunafundisha mambo ya ibada yanayomfanya mtu amwone Mungu. Hii sio nyumba tu ya maombi. Hapa sio mahali pa deliverance. Yaani unajua unapopata ukweli wa kimungu ndio deliverance yenyewe. Ndio kufunguliwa kwako, ndio kupona kwako, ndio afya yako, ndio amani yako.
Amen. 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 Amen.
Ukikaa kwenye ukweli hakuna roho zitakazokuja kukutesa.
Amen.
Wale wanafanya deliverance kila siku sababu gani? Hawana ukweli.
Amen.
Hawajakuwa hekalu. Roho wa Kristo yumo ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Ukiliharibu. Haleluya.
Amen.
Bwana atakufanyaje?
Takuharibu.
Ukiliharibu, sia Bwana atakufanyaje?
Ataniharibu.
Atakuharibu. Usiishi kwenye mapenzi ya mataifa, hapana. Angalia unalolifanya. Je, neno la Mungu linalikubalia hili kufanya? Haleluya.
Amen.
5 inasema, maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama humwonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapo, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe. Kwamba unaweza ukawa upo kanisani ukawa umeokoka, lakini bado zile ibada za sanamu zisizo halali, ukaambatana watu wenye kufanya ibada za miungu yao ambayo sio miungu ya kweli, kwa hiyo na wewe ukaifuata kwenda kwenye miungu yao. Kwa sababu kuna kuzini kwa aina mbili. Kuna kuzini kimwili kati ya mwanaume na mwanamke au mwanamke na mwanaume, na kuna kuzini kiroho, yaani kutoka kwenye ibada ya Mungu wa kweli unaenda kwenye ibada ya Mungu wa uongo. Yaani roho yako unazini kiroho, na hakuna dhambi mbaya ya uzinzi wa kiroho. Acha wao wafanye miungu yao, wewe ulishaondoka. Kwa nini wewe unaso kwa sababu ya chakula? Kwa nini wewe unaso kwa sababu ya mangoma yao, mangoma yao? Nibiri, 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 kwa sababu huko umeokoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shangilia vinavyompa Bwana utukufu Bwana. Sio kila kinachoimbwa cha kushangilia.
Amen.
Sio kila kinachochezwa cha kushangilia. Sio kila kinachotoa sauti na wewe kukishangilia. Je, pana utukufu wa Mungu hapo? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine ni kweli, wakati mwingine hamzini kwa kuifuata miungu mkaenda kuambatana kiibada, lakini kwenye TV mnazini kila siku.
Kwa sababu kwenye TV mnasikiliza ibada za miungu yao. Sikiliza nikwambie, unajua kinachotuharibu? Kama TV yako unaweka ibada, unaweka mahubiri, unaweka nyimbo za hao ambao wale wa miungu, wewe unaingiza ndani yako, unajazwa mambo hayo. Kwa hiyo wewe unakuwa ndani ya kanisa lakini umeshaharibika. Na ndio maana unakuta hata mazungumzo, hata vitendo, hata tabia ni kama za kwenye manyimbo yale. Ndiyo, hata kuvaa ndiko mnakojifunza kule. Kwani wale unaowasikiliza ni mahubiri ya watu wa Mungu moja? Ni wahubiri watu wa mtumi, mahubiri ya mzee Wila yale? Ni mahubiri ya mchungaji wako yote. Malaika wa Israeli walipoenda kupigana walisema upanga wa Gideoni na wa Bwana, upanga wa Gideoni na wa Bwana. Lazima na wewe mahubiri yako, mwenendo wako uwe katika Johni mchungaji na Bwana Yesu, Bwana Yesu na mchungaji Johni. Haleluya! Sio Bwana Yesu na wengine hao, sio Bwana Yesu sijui na wana, hapana. Ondoka huko, unaharibiwa,
Amen.
unaharibiwa. Unakaa kwenye ibada isiyo halali, halafu unaijaza kwenye moyo, unaijaza kwenye. Ndio maana ukija hapa kanisani ukasikiliza neno ambalo linalokanusha na kuonya na kuelekeza, unasema huyu mchungaji naye amezidi. Sio mchungaji amezidi, wewe ndio umezidi.
Amen.
Maana ukae katika ibada yako, ukae katika mwenendo wako, ukae katika Mungu wako, ukae katika mahubiri yako, ukae katika mafundisho yako, ukae katika imani yako.
Amen.
Wale wanapoyaweka kwenye redio, sababu yao wawavute watu kwenye imani yao. Sasa na wewe kama unasikiliza, nawe unakuwa miongoni mwa kuvutwa. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Jana kuna kitu nimekisema kwenye nani? Jana kuna kitu nimekisema kwenye nani? Kwenye group la WhatsApp. Nimewasema Apostolic Church. Lile group kama mmeingia mle ndani. Sio kila anayeomba. Maombi sio kinga. Haleluya.
Amen.
Maombi sio kinga. Kinga ni wewe kuwa uzao wa Mungu. Kinga ni wewe kuwa mwenye haki mbele za Mungu. Kwa nini? Kwani maombi sio kinga? Maombi sio ya kuyategemea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sababu sio wote wanaoomba wako kwenye uzao. Mungu atangulii kusikiliza maombi. Kabla hujaomba anatangulia kujua wewe unayeomba ni nani na unaomba nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwanza ni uzao. Sikiliza nikwambie. Kwani kwanza ni uzao? Ni hivi, unaweza ukalala haujaomba. Unaweza ukalala umechoka kabisa. Unaweza ukalala ukawa huna habari, lakini wewe ni uzao wa nani? Jicho la Bwana linakimbia kimbia. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa ajili yako apate kujionyesha kuwa yeye ni mwenye nguvu kwa ajili ya ambao moyo wao umefanya nini?
Amen.
Unamwelekea yeye. Kwa hiyo Bwana anajua mwanangu amechoka leo amelala. Anaweka ulinzi. Lakini sio mazoea kulala bila kuomba. Umeelewa hapo sasa?
Amen.
Umeelewa tena?
Amen.
Sio mazoea, yani usizoelee kulala bila kuomba. Lakini pia ni kwamba hivi, usizoelee usiwe mtu wa maombi. Unatakiwa uwe mtu wa maombi. Lakini mtu wa maombi, sio maombi pia sio kinga yako. Kinga yako ni kwamba unampendezaje Bwana? Unaishije na huyu Mungu? Kwa sababu unapoomba si kuna kitu unakiwasilisha kwa mwingine ili huyu mwingine asimame kukusaidia wewe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unaweza ukaomba na usipate msaada.
Amen.
Kwa sababu gani? Kabla hujaomba anajua haya maombi yanatoka kwa mtu gani. Wewe unatakaje mimi nikusaidie wakati wewe uende kwenye njia zangu? Haleluya.
Amen.
Wewe hivi unafikiri Mungu anategemea maombi? Ila wewe unategemea nini? Maombi. Sasa kama unategemea maombi, maana ni kwamba hivi kuna ambaye atakayesimama na maombi yako ili maombi yako yaweze kusaidika, si ndio?